Habari, karibu katika chaneli yetu ya Shabani Tech Swahili. Na katika chaneli hii tutaweza kuelezea mambo mbalimbali yanayohusiana na teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Katika chaneli hii utaweza kuelewa mambo mbalimbali yanayohusiana na teknolojia kwa lugha ya Kiswahili. Katika somo langu la leo nimeweza kuandaa AI tools au artificial intelligence tools ambazo zitakusaidia katika mambo yako, haijalishi ni kwenye masomo, haijalishi ni kwenye mambo mengine ambayo hayahusiani na masomo, lakini zitakusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Najua wengi mnatumia ChatGPT. Basi nitaenda kuelezea AI tools zingine ambazo ni nzuri zaidi, ambazo zitakufaa. Na hivyo basi bila kupoteza muda, cha kufanya nenda kwenye browser yako unayotumia. Kwa mfano mimi napenda kutumia Google Chrome, lakini pia kuna Microsoft Edge. Nenda kwenye Google Chrome, alafu search BARD AI. Hii ni moja wapo, lakini pia nitakufundisha nyingine kama mbili. Nenda BARD AI, click hapo, itakuleta kwenye BARD is now Gemini. Kwa click hapa, itakuleta mpaka hapo. Sasa hii inakubidi uwe na Google account tayari. So mpaka mimi nita Hello Shabani, maana yake ni kwamba nina Google account tayari ambayo inanitambua mimi kama nani, kama Shabani. Maana yake ukishakuwa na Google account tayari unaweza ukanani bila shida. Kwa sasa uzuri wa hii kitu bwana, napenda kutumia kwa sababu ina advantage nyingi sana tofauti na ChatGPT. Kwa mfano mimi nataka labda niandikie, nataka niulize swali labda essay, write essay about malaria. Unaona? Kwa nikishaandika hivyo nita command, nita submit. Unaona? Gemini itaniletea kama hivyo, unaona? Itaniletea kama hivyo, itaniandikia essay yangu. Sasa uzuri wa hii kitu bwana, kwa mfano nimesoma essay yangu nikasema mbona hii essay kama sijaelewa. Unachofanya unaenda kwenye sehemu imeandikwa show draft, unaenda huku una click. Ukisha click maana yake unakutana na draft kama tatu. Sasa hizi draft maana yake ni zinakusaidia wewe. Kwa mfano hii essay hujaelewa au hujaipenda, unaenda kwenye draft tu kwamba hii ndo nahisi nitaipenda, aha, basi nitumie hii, au labda hii nahisi sijaipenda, basi niende hii hapa ya tatu, inaweza nikaielewa zaidi au naweza nikaitumia somewhere. Kwa hiyo hii advantage yake ni kwamba inakupa uwanja mpana wa kupata zile niseme zile response zake, kwamba inakupa response ya kwanza, inakupa ya pili na ya tatu. Kama utazielewa zote, maana yake utarudia tena kuiuliza, lakini mpaka moja kwa moja hapo inakupa nini, draft kama hizo. Ya ndio moja advantage ya kutumia hii BARD au Gemini AI. Kwa mpaka hapo nahisi umenipata advantage kubwa ya kutumia hii. Kwa sasa advantage nyingine ya pili ya kutumia hii Gemini AI kwamba unaweza ukaupload picha na ikakupa majibu. Ukiachana na ChatGPT au utaiandikia itakupa majibu, lakini hii hapa unaweza ukaupload tu picha, swali lolote, kitu chochote ikakuelezea kwa kuupload tu picha. Kwa mfano nataka niulize swali fulani, kwa nina picha ya ile swali, sina haja ya kuandika sasa. Nitaenda sehemu ya upload. Kwa mara ya kwanza kama hujawahi kuupload itakuletea hivi, uta click got it, utakuja baadaye uta click tena, unaona itakupeleka. Kwa mfano kama mimi nina image yangu ambayo ni swali kama hii, nita click, nita open. Sasa hapo wakati na load nitaandikia labda help me, labda help me to answer this question. Unaona? Kwa hiyo tayari imesha load picha ndio hii hapa ambayo ina swali. Unaona? Help me to answer this question. Kwa baada hapo nitafanya nini? Nitasubmit. Unaona? Nitasubmit. Basi hapo nitakuwa nasubiria majibu. Unaona? Basi kama picha utakuwa ambao umeupload imechanganya, kwa sababu nilichofanya baada ya kuandika ya kuiomba essay ya malaria imeniandikia huku chini kwamba I can't assist you with the specific content of the image and its contain business information not directly related to malaria. Sasa ukiona shida kama inabidi u open new nini chat, unaenda kwenye open new chat, then ndo unaenda una upload upya, una upload upya kama hivyo picha yako, unaandikia vile vile me answer this question. Unaona, kwa uta click, utasubiria itasoma lile swali ambalo lipo. Unaona, hey, unaona sasa itaanza kueleza kwamba the image you sent is a snippet of case study about a company named BBB that implemented. Ani hii hapa the case study, unaona. Kwa hiyo itakuwa imeshakuelezea, imekujibu swali lako. Unaona sasa hili swali ukiangalia kwa haraka hili swali linahusiana na mambo ya kuna kampuni fulani ambayo inaitwa implement a certain system. Unaona eh? Sasa kwa mfano nilichokuambia kwamba advantage ni kwamba inakupa a lot of option. Kwa hiyo unaweza kusema labda sijaipenda hii hapa, unaona hii ni ndefu kidogo. Kwa hiyo unaweza kaenda draft 3 pia vile vile ukasema kumbe hii ni ndefu tena kidogo. Unaona kwa kama hivyo. Na imani hapo umenielewa kwamba tofauti na Chat GPT, kwa hiyo unaweza kutumia hii hapa. Kwa ndio advantage moja hapo. Unaona eh? Nadhani hapo umenielewa. Sasa hii nadhani imeeleweka. Kama kuna swali utaniuliza ndani ya comments nitakujibu. Sasa nitaenda kuonyesha AI nyingine ya pili ambayo inaitwa QuillBot. QuillBot. QuillBot hii ni AI ambayo inakusaidia kusummarize. Summarize, umeandika vitu vingi uvielewi, unataka kusummarize Kiingereza chepesi. Inataka hapo unataka ikusummarizie, umechukua nani content zako kwenye AI huko, unataka ikusummarizie sasa kwamba nataka inaitwa QuillBot paraphrase. Utaandika kama utakliki, itakuja kama hivyo QuillBot AI paraphrasing tools. Hii itakusaidia wewe kuparaphrase, maana yake unapunguza au unapunguza wingi wa maneno au unarekebisha kile Kiingereza ambacho kimeandikwa, yale maneno ambayo yameandikwa. Kwa mfano nikarudi huku kwenye nikamwambia huyu Gemini kwamba write a short, write a three line of word about malaria. Nataka nionyeshe kipi kinafanya kazi. Unaona unaona write three line, unaona imeniandikia kama hivi. Basi mimi sijapenda hii, nataka hii hapa, au mimi sijapenda hii hapa. Basi naona kama ni mafupi sana maelezo. Hapa write one paragraph about malaria. Unaona? Kwa hiyo nikishaiuliza itaanza kunijibu. Unaona? Hii ni one paragraph. Maana yake labda hii nimeipenda, nitaicopy. Unaona? Nitaicopy. Sasa nataka hii ni summarize. Naona Kiingereza cha hapa labda sikielewi kwamba labda sikielewi. Kwa hiyo naenda kwenye QuillBot. Baada ya kwenda hapa utaenda kwenye paraphrasing. Unaona? Utapaste sehemu ya kupaste kama hapa itakuletea sehemu utapaste ile sasa sentence uliyo copy kule. Maana yake kwenye paraphrasing utaklik hapo itaanza kuload. Unaona? Itaanza kukusomea. Maana yake maneno ambayo itarekebisha ni maneno ambayo yenyewe inaona kama kwako yatakuwa ni magumu au inaona kama itakuwa yenyewe ni sahihi kukurahisishia. Unaona? Kwa hiyo yenyewe ina sehemu ya kuchagua kabisa kwamba unaona huku chini huku unapo-click ni kwamba unachagua wewe kwamba imerekebisha maneno gani? Malaria. Baada ya kuweka malaria imeleta tena parasite, that infected by a source of malaria. Imekuandikia tofauti, lakini maana ni ile ile ya sentence ambayo unaona ambayo imeleta maana yake. Unaona eh? Sasa hapa naona umeona maana ya kutumia ndani. Kwa hiyo vyovyote vile, kwa mfano na sentence yako umeandika huku unataka ui short au Unataka labda maneno yabadilishe labda Kiingereza chako ambacho labda unataka Kiingereza chako kibadilike. Kwa hiyo kama inakuwa inabadilisha baadhi ya maneno inasaidia. Unaona? Kwa hiyo ni nzuri. Kwa hiyo unaweza kutumia sentence kwenye AI zako, labda umechukua ChatGPT kwa sentence zako, kwa unataka uzifanye nini? Unaipaste huku, unataka ikurekebishie na vyenyewe vile inawezekana. Unataka Kiingereza chako kibadilishe kwa namna yote ile, yani ibadilishe yale maneno lakini maana ina ile ile, haitabadilisha maana ya sentence ulizoweka au paragraph uliyoweka. Kwa hii ndo advantage ya hii QuillBot. Kwa sentence unachukua kwa unaipaste huku, una paraphrase Kiingereza unakielewa, unaona kumbe ni kwa uzuri ni kwamba inakupa Kiingereza chepesi na rahisi zaidi kukielewa. AI ya tatu ambayo nataka nikuelekeze inaitwa 11 ELEVEN Labs. AI hii itakusaidia kwenye kuconvert text to speech. Unaona? Kwa utaklik kama hapa itakuja hivi ya kwanza, utakliki, unaona? Kisha click utasubiria tu hapa hii page. Hii page bado ina load, utasubiria. Unaona? Sasa unaona interface yake ipo kama hivi. Sasa kwa mfano kama mimi nataka ni convert, unaona hapa juu imeandika text to speech. Unaona? Kwa mfano mimi nataka ini convert haya maneno yaliyopo hapa kwenda kwenye speech. Unaona? Ngoja niyafute, niandike mengine. Labda niseme I'm here for you. Can you please wait for me? Unaona? Sasa ukishaandika maneno hayo, manake utachagua voice unayotaka. Je, iwepo voice ya namna gani? Utachagua, ziko voice nyingi sana. Unataka voice ya Adamu, ya Antoni, nani? Kwa mfano kama mimi nichague labda ya hapana, yani badilishe, labda nichague ya Alice, nichague sauti ya Alice ambayo ni ya kike. Kwa hiyo utachana hii hapa, hii pop inayotokea hapa. Kwa sasa nataka haya maneno iongee badala ya kufanya nini, badala ya mimi kuandika, iongee sasa. Hii itakusaidia wewe kwenye mambo mbalimbali, si ndio? Kwa mfano ngoja tuone, utakliki sehemu generate, afu tutaona kitakachotokea.
I'm here for you. Can you please wait for me?
Unaona ilichosema ni kwamba imeongea yale maneno ambayo umeandika. Unaweza ukachagua sauti nyingine. Unaweza sema nataka ni hii sauti sijaipenda, nataka niweke sauti ya Adam, utakliki vile vile. Kwa vile vile utagenerate nini? Speech. Tuangalie.
I'm here for you. Can you please wait for me?
Unaona? Kwa mpaka hapo umeshaona kwamba ni kitu kizuri. Kwa advantage ya kutumia hii AI ni kwamba unaweza ukaweka maneno afu ukataka ile sauti ni uiweke somewhere. Kwa mfano kama nataka nitengeneze maneno afu ile sauti nije niiweke kwenye YouTube channel yangu kwa ajili ya vitu mbalimbali. Naweza nika create au nataka sauti ni create kwa ajili ya kufanya kitu kingine kile, na naweza nikataka niweke somewhere. Unaona? Nadhani hapo ni sasa nikitaka ku download hii voice naenda hapa sehemu hapa chini na click, itaenda download, maana yake itakuja hii hapa juu. Nita click kwenye file location, nataka ni play sasa. Unaona? Sorry, utaona kuna tokea shida, ngoja ni play tena upya.
I'm here for you. Can you please wait for me?
Unaona? Kwa hiyo ndo kama hivyo unaweza ukaitumia. Kwa mfano kama mimi voice naweza nikaitumia, naweza nikaandika maneno yangu hapa ya YouTube, maybe naweza nikaandika hello, hello fans au hello members, we are welcome to my YouTube channel, I'm here to nini, alafu nikatafuta tu sauti nzuri ambayo inaweza ikakaribisha kwa watu wakaona kwamba ni sauti kama ya kwangu, kumbe sio ya kwangu, nimetengeneza. Una imani umeelewa jinsi ya kutumia hii. Ni nzuri sana kwa content creator, kwa watu mbalimbali ambao wanapenda mambo ya voice editing, na hisi ni nzuri sana hii kitu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Subscribe to my channels, likes, and in comment section kama kuna swali uliza, nitalijibu direct.
Kama kuna video nitakuandalia kwa ajili ya kujibu direct, naweza nikaandaa, hamna shida. Kwa naombeni support yenu sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.